Badilisha mtazamo. Watu wengi leo huwaza vitu vya ajabu. Ndio maana Mungu hawezi kutenda katika maisha yetu kwa sababu bado hatujakombolewa kwenye fahamu zetu. Warumi 1 mstari wa 28 anasema kama walivyomwacha Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha hata wafuate akili zao zisizofaa na wayafanye yaliyo machukizo, kwa sababu wako tofauti. Wakristo wengi leo tunafanya vitu visivyotufaa na mbele za Mungu visivyofaa, kwa sababu Mungu amekwisha kutuacha, ametuacha. Na kwa sababu tunajiita ni Wakristo, basi hiyo nembo ya Ukristo imeweza kusababisha vitu. Bwana Yesu asifiwe. Imeweza kusababisha vitu visivyoweza kuleta matunda kwenye maisha yetu yaliyo mema, kwa sababu tumeitwa Wakristo tukamaliza. Yaani sasa tukajihesabu sisi kuliaduru, hamna tena jambo lingine. Mungu anawaacha hawa watu. Walikuwa ni Wakristo kabisa, maana walikuwa naye ila wakamwacha kama walivyo. Hebu isome hiyo, utajua watu sio kwamba walikuwa ni wapagani, ni watu kabisa. Isome hiyo Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Isome hiyo. Hapo ndipo utajua na wewe unajiweka hapo. Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Haleluya kanisa.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 28.
Ehe.
Neno la Mungu linasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa usiwe miongoni mwa hao.
Amen.
Unapaswa uwe mtu wa Mungu maisha yako yote. Somo tunalotembea nalo, ukiishi na mamlaka iliyotoka kwa Mungu, utafanikiwa. Utafanikiwa kuvuka katika mateso, utafanikiwa kuvuka katika uovu wa aina yoyote, utafanikiwa kuvuka katika msiba wowote uliosimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunaenda, leo ikiwa ni siku ya tano, tunaenda na G. Bwana Yesu asifiwe. Tumetembea na A, B, C, D, E, F, nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunasimama na neno sasa linaloitwa ondoa mawazo finyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lile ni kichwa la somo ukiishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ni kichwa cha somo, ila hizi ni wanaziita nini wasomi? Nitafikiria. Tumekuwa na wasomi. Bwana Yesu asifiwe.
Ni vipengele.
Tuviite vipengele ndani ya somo. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa mawazo finyu. Ondoa mawazo yako finyu, kwa sababu Mungu ana uwezo dhidi ya mawazo yako. Yaondoe hayo mawazo yako unayoweza kujiaminisha yaliyo finyu. Jua Mungu ana mamlaka na uwezo dhidi ya mawazo hayo, na ukimpa nafasi unaenda katika mambo yaliyo sahihi. Hawa wanamuacha, wanafanya vitu visivyo stahili. Washindi ili tuweze kufanikiwa ni kuondoa mawazo finyu.
Mawazo finyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaporuhusu Mungu aweze kuingilia moja kwa moja vitu vyetu, aweze kutamalaki hatua zetu, unaweza kufanikiwa. Iwe jua utafanikiwa, iwe mvua utafanikiwa.
Amen.
Iwe giza utafanikiwa.
Amen.
Iwe nuru utafanikiwa. Kwako kutakuwa ni mfumo wa kufanikiwa.
Amen. Amen.
Kufanikiwa ni kwa yule mtu aliyekubali. Mawazo finyu tunaweza kuona kwa yule mtu amepewa talanta moja na walipewa wakati mmoja. Sio kwamba yeye alipewa mwezi wa 8, mwingine mvua inakaribia, afu mwingine akapewa mwezi wa 6. Mwezi wa 6 akasema nilijua wewe Mungu hufanyeje? Maana yeye aliona ni kiangazi. Ila yule aliyepewa 5 aliweza kubadilisha mtazamo, akasema hizi 5 nizizalishe, alafu zitakapokuja mwenye nazo mimi nitampa 5, alafu 5 zinabaki. Mtazamo. Leo hii watu wanapona, watu wanasema mabora mbigenda. Watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru, wanasema mabora mbigenda nayo. Mimi sasa nimepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimepona. Je, kuna uongo kati yangu? Mama anajua hali niliyokuwa nayo. Ila Mungu wa madhabahu ya washindi mimi ameniponya.
Amen.
Na wewe Mungu wa madhabahu hii bado yupo, akuponye.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ondoa mawazo finyu. Mungu ni zaidi ya mawazo yako.
Amina.
Yuko juu ya mawazo yako.
Amen.
Watu wengi leo bado hawawezi kufunguliwa, hawawezi kuwekwa huru kwa sababu bado wamewekeza vitu kwenye maisha yao, kwenye akili zao. Bado wanataka wampangie na Mungu namna. Bwana Yesu asifiwe. Bado wanaamini kwamba Mungu anaweza labda kutuamsha, ila kuwekwa huru bila jambo lolote kufanyika siwezi. Mungu ana mamlaka yote, kwa sababu hata ule mtishamba ukiunywa kama Mungu hajaruhusu hawezi kuleta. Wewe unauaminije mtishamba? Mbona humwamini aliye usema upo uwepo? Hapo ndipo mtazamo wetu unapokuwa mdogo. Yaani unauamini mwarobaini, halafu aliyeufanya huo mwarobaini Mungu, unaweka wasiwasi. Mtazamo lazima ubadilike.
Amen.
Unaamini hirizi iliyoshonewa na kitambaa ambacho ni cha pamba. Hiyo pamba ni Mungu aliyeitengeneza.
Yes.
Alafu mwenye kuumba haumwamini, unaamini kile kitu. Lazima tutoke katika mtazamo.
Amen.
Unapoweka imani yako yote katika Mungu, Ibrahimu anaweka imani yake katika Mungu, yeye aliyenipa huyu mtoto, halafu amemuomba, mimi ni nani niweze kumzuilia huyu mtoto?
Yes.
Kwanza tumetafuta, tumeenda kwa waganga, hakuna. Tumepambana, hakuna. Mpaka miaka 90, mwingine miaka 100. Wewe unadhani hawakuhangaika kwenda kupiga ramli wale watu? Ni kwa sababu hayajaandikwa.
Haijaandikwa tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukitaka kujua hivyo, mpaka Mungu anamwambia Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alikuwa kwenye madhabahu ya uchawi.
Yes.
Hebu nenda hapo katika, tutairudia hiyo, lakini sasa tena Mungu ameileta tuisemee hapo. Hebu nenda Mwanzo 12.
Mstari wa kwanza. Ndio utajua kwamba Ibrahimu naye alihangaika. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza.
Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza.
Ehe.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abrahamu,
Safi. Bwana akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako
toka kwenye hii
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha.
na nyumba ya baba yako, Hapo. Maana yake Ibrahimu anatoka pale, hakutoka akiwa ni kijana, wakiwa kwenye uchumba na Sara, yani wametoka wakiwa ni wakubwa. Na nchi aliyokuwepo ni nchi ya Babeli iliyojaa uganga. Huko jina la Mungu halikutajwa, ilitajwa jina la Mungu Baali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kuamini chale kwamba inaweza kukusaidia. Amini Mungu ni zaidi ya chale ya mganga wa kienyeji.
Yes. Amen.
Amini Mungu ndiye aliyefanya mwarobaini. Sasa Mungu, ninakunywa kazi ya mikono yako ili tumbo liweze kufanyaje?
Kupona.
Lakini imani yangu iko kwako, maana mikono yako ndio iliyofanya hivi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kuamini kwamba hiyo ndo 100%. Acha kuanza kuweka kolomba du. Kolomba du. Tunamuomba kwa sababu yeye ndiye muweza wa yote.
Amen.
Tubadilishe mtazamo.
Amen.
Leo hii hapa nikivaa, kuna mtoto mmoja yuko hapa. Anamjua yule pale. Ni ndugu yake na huyo. Ni watatu kuzaliwa. Kila siku, hata ile siku tukiwa CCM alikuja, wakati umetuacha hapo umeingia kutafuta mambo fulani hivi. Alikuja, alikuwa ameshikilia vidumwana. Yule ameamua kujitengeneza kuwa mganga wa kienyeji, alafu sio mganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Anamjua huyo.
Amen.
Yule jamaa ana kitu ameshashona na manguo. Yaani akifanya hivi sasa, alipata kwa mchango, nywele hizi zikawa zimefanyaje? Zimeliwa, kuna kipara, kuna sana anasema nikiamua kuatisha wanavua kabisa na hiyo kofia. Yaani kinabaki cheupe, alafu nikianza shika hapa mara mbili. Tunapigaga story naye sana. Hamna uganga mle. Yaani wanashika matajiri. Anasema si mnaniona hapa napita nimekata vishoka naenda kuwaosha kwenye mamito huko. Sijui hata chochote. Ila imani yao.
Imani yao. Amen.
Imani inaweza kukutuma vibaya na ukapotea kabisa.
Hakika.
Na imani inaweza kukutuma vizuri ukaokolewa, ukakombolewa.
Amen.
Kwa hiyo imani zetu tuzijenge katika Mungu kwanza.
Amen. Amen.
Mungu akiwa wa kwanza, tunayaweza mambo yote.
Amen.
Utafika kwa mganga wa kienyeji atakwambia wewe umeokoka, umeokoka mjaka tu. Na samba kako madamu.
Yes.
Kwa sababu ameshindwa kutegua, maana aliye ndani yako ni mkuu.
Yes.
Wakati shemeji yangu wanatuhala situtume hela kwa waganga, tulikataa. Ndio kwake na mke wangu. Tukamwambia sisi hatuwezi kutuma, tutawatenga kwenye ukoo na sisi sawa. Tutenge na sisi tumeshaanzisha ukoo, madhabahu ya washindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mtatutenga, ila kukanziwa hata nitenga, maana nimeanza ukoo mpya.
Mpya.